Magavana wanadai bajeti iliyosomwa Alhamisi na waziri wa fedha John Mbadi inahujumu ugatuzi. Mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana Fernandes Barasa anasema awali bunge la Seneti lilitenga shilingi bilioni 450 ila kwenye bajeti ni shilingi bilioni 405 pekee. Hali sasa, anasema kamati maalum ya upatanishi inastahili kuingilia kati kwani majukumu ya ugatuzi yamo hatarini.
Pesa ambazo National Assembly ilipatiana kwa kaunti zote 47 ni shilingi bilioni 405. So sisi kama governors wote hatujafurahi bajeti ambayo ilipitishwa wiki iliyopita, kwa sababu ni bajeti ambayo inagandamiza ugatuzi. Ndiposa tunasisitiza wale wabunge wetu ambao kwa mediation committee na senators ambao tunaunga mkono wakiongozwa na senator wa Nairobi ambaye ni Secretary General wa chama kubwa cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, tutilie mkazo zile mediation ambazo inaendelea ili county zipewe haki ya pesa ambazo ni shilingi bilioni 465. Shilingi bilioni 64 ambazo tunadai serikali kuu za mwezi wa 5 na mwezi wa 6 bado hazijafika hapa. Tungependa National Treasury through my brother waziri wetu wa National Treasury FCPA John Mbadi to make sure you release 64 billion Kenya shillings ili zije hapa tufanikishe shughuli ya ugatuzi.
Kutekelezwa kwa majukumu ya uzazi kunachangia pakubwa.